Bwana, niko na Friji Bovu. Bwana, mambo vipi?
Bana freshi, mambo?
Poa, mambo yanakwenda?
Ah, mambo anakwenda ise. Umepoa mwenzeo?
Hongera. Nimepoa na nini?
Poa.
Na nini?
Nataka niokote kidogo.
Takuokotesha tukitoka hapa. Shilingi ngapi?
Ah, buku tu itatosha.
Buku tu ya soda.
Sawa, hamna noma. Ni zawadi pia. Niambie.
Hatari kweli kweli. Bwana, tuzungumze namna ambavyo mitandaoni leo kumesheheni na kutaradadi. Tunatazama wana Simba wamejiandaa kumpokea kocha. Natamani kujua, mimi najua wewe mzee wa zandani unafukunyua na kuchelewesha.
Tayari, yani unanichelewesha.
Tuambie ni aina gani wa kocha?
Ah. Bana Simba Sports Club hivi ninavyozungumza tayari wameshamtangaza na kumtambulisha kocha.
Okay.
Mamba anaitwa Dimitar Pantev. Dimitar Pantev, huu ni kocha raia wa Bulgaria akiwa na umri wa miaka 49.
Mbavu.
Ajawa.
Bora hata nimehisi haraka.
Hiyo kwangu haihusiani. Ah, wewe umezingua. Umezingua. Mimi nimeweka mic ya simu. Si unaona? Boya iko ndani.
Ha.
Si unaona rudi linawaka kule. Achana nayo. Nataka urudie.
Nikahisi kabisa huyu tunaanza tena. Haina shida.
Umeanza rekodi? Ah, let's go. Ah, tu.
Bwana Friji Bovu, mambo vipi?
Bana mambo fresh, uko poa?
Niko poa, mambo yanakwenda?
Ah, CEO presenter.
Yes, mimi hapa.
Leo umenivamia headquarters za mfalme wa soka.
Nimekuvamia. Yeah.
Nipe hongera zangu kwanza.
Hongera, umependeza, kitambi kinazidi kukua tu.
Kitambi kinaongezeka. Mungu anajalia mashallah.
Siri ni nini?
Siri utulivu, lakini pia Mungu, kumwomba Mungu, lakini pia kuacha mambo mengi yasiyokuwa ya msingi. Mambo mengi yasiyokuwa ya msingi. Mara nimezunguka huku, mara simezurura, mara nimeenda baa, si nimefanya mimi sijui silewi. Kwa hiyo mimi nikimaliza kazi zangu za ofisini kule, ofisini kwangu na utulivu, napiga kazi kama hivi. Kwa hiyo ndio maana unaona pia afya inakaa sawa.
Okay, sawa. Bwana, mitandaoni huko kumesheheni, wana Simba wametikisa, wanazidi kutikisa toka wameshinda michezo miwili, na huku mtani wao kule Akasulu wanazidi kutikisa, na sasa tunasikia wanashusha chuma kipya, kocha mpya. Tuambie namna gani unamfahamu kocha huyo?
Uko on time kabisa, na hapo lazima nikupongeze CEO presenter, uko on time na umemwahi Friji Bovu. Hapa ndio kisiwa cha taarifa zote ambazo zimenyooka kweli kweli.
Yes.
Nikwambie tu ni kweli mnyama amekamilisha na amemtangaza kocha Dimitar Pantev kwa mkataba wa miaka miwili. Ni ngumu sana kuona Simba au klabu kama Simba au Yanga kumpa kocha mkataba wa miaka miwili kama hawajajiridhisha. Yaani tumekuwa tukiona ni miezi 6, mwaka. Baada ya hapo kocha akiwaridhisha basi huwa wanaongeza mkataba. Lakini this time bwana Dimitar Pantev, mwamba huyu kutokea pale Bulgaria, amepewa kandarasi ya miaka miwili na akiwa ameaminiwa kwa 100%.
Yes. Kutokea wapi?
Huyu mwamba ametokea Bulgaria.
Bulgaria.
Bulgaria. Huyu ni mzungu huyu.
Mzungu eh?
Mzungu huyu ametokea Bulgaria pale, ndio maana unasikia anaitwa Pantev. Dimitar Pantev. Na huyu Dimitar Pantev ana umri wa miaka 49.
49.
Ni bwana mdogo tu, bado kijana mdogo.
Bado mdogo.
Na kama ambavyo unaona ni tozi, anajichora matatu, anavaa vipuli vya hereni.
Yes.
Ni mtu anapenda starehe, ni mtu ambaye anapenda maisha.
Yes.
Nje ya mpira ni stylish. Stylish maana yake ni yule mtu ambaye anapenda kuvaa, hata ukiangalia mikato yake, ni mtu anapenda kuvaa jeans, t-shirt na jeans, raba safi, kula hereni safi, tattoo za kutosha na vitu kama hivyo. Lakini usimchukulie poa kwa sababu uwanjani ni mtu hatari sana na ni mtu katili kweli kweli.
Yes. Ndio.
Ukitaka kujua hivyo, angalia mechi mbili ambazo Simba alicheza dhidi ya Gaborone United, ya kwanza pale Botswana. Simba anashinda goli moja lakini anapumulia mashine. Yaani ni kama vile mgonjwa anapona lakini mganga yuko hoi.
Anashinda.
Jini anatoka, mganga yuko hoi kweli kweli.
Mganga yuko hoi.
Elie Mpanzu anafunga lakini Simba ndo amepelekewa moto kweli kweli.
Elie Mpanzu haonekani.
Haonekani watu mfuniko pale, lakini uliona mechi ya pili kwenye uwanja wa Mkapa namna ambavyo aliwapelekea moto. Yaani dakika 90 Pantev anawakamata Simba, anafika anakaa kwenye lango la Simba kama vile amewakodi Simba.
Yes.
Na ni kwenye uwanja wa Mkapa, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Mnyama huwa anakukazia kwenye uwanja wa Mkapa, lakini huyu mwamba alikuja na style yake ya kufanya high pressing, tight marking, hawakupi nafasi ya kuchukua mpira, na Simba akasema hii si ndio mali tunaitaka, kwa sababu mwamba anapiga sana pasi za chini, na Simba style yao ya uchezaji ni lunyasi, kwa maana kupiga sana mpira kwenye carpet, unaelewa?
Ndio. Yes.
Na kupiga mpira mwingi direct football, lakini pia pasi nyingi ambao mpira unatembea kwenye nyasi, lunyasi, sio? Sasa huyu mwamba walivyomtazama tu aina yake ya timu yake inavyocheza ni lunyasi style, so wakaona kwamba ni kweli CV zilikuwa nyingi, Nabi alihusishwa, Gamondi alihusishwa, lakini pia hata Ben McCarthy Huyu ni kocha wa timu ya Harambee Stars ya Kenya, naye alihusishwa na wengine wengi, lakini huyu mwamba amenasa kwa Simba.
Yes. Anatufaa.
Na nikwambie tu kilichowashawishi mabosi wa Simba ni kwa sababu hizi mechi walizitazama wakaona huyu ni kocha anayependa vijana na Simba wana vijana wengi, lakini pia ni kocha mwenye ambition, winning titles.
Ndio. Yes.
Ni kocha mwenye ile winning mentality ya kuchukua matitles, yani kwa maana kuchukua makombe au mataji.
Makombe.
Ehe, nikupe tu rekodi zake fupi. Huyu mwamba hana historia kubwa sana hajakuwa kocha kwa muda mrefu sana, kwa maana ni bado kijana. Mara nyingi alikuwa huko huko kwa Bulgaria, amejaribu kuwa kocha kwa miezi kadhaa, kocha mchezaji, yani ndani ya timu anakuwa kama kocha mchezaji.
Yes. Kocha mchezaji.
Zamani alikuwa pia King Abdallah King Kibadeni Mputa, kuna wakati naye alikuwa nahodha, huku ni kocha mchezaji ndani ya timu.
Yeah. Kwenye na.
Sasa hata huyu mwamba pia kuna wakati alikuwa pia hivyo hivyo, akiwa anacheza mpira bado alikuwa ni kama kocha mchezaji, sio kapteni, kama kocha mchezaji. Amepata bahati ya kufundisha vilabu kadhaa. Kwa upande wa Afrika alienda pale Cameroon. Pale Cameroon alikuta timu moja inaitwa Victoria United. Ile Victoria United katika kupanda ligi ilikuwa haijawahi kupata ubingwa wowote.
Yes.
Huyu mwamba alipofika alibadilisha kila kitu, akaipatia ubingwa Victoria United, kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana. Wewe fahamu kabisa kwamba pale Cameroon kuna timu nyingi kubwa kongwe, lakini mwamba alifika pale akabadilisha kila kitu, akachange style, aina ya uchezaji, timu ikawa inapiga pasi nyingi na shambulia sana, na baadaye wanafanikiwa, wanachukua ubingwa.
Yeah.
Haijatosha, alipotoka pale akaenda zake pale Orapa ya pale pale Botswana.
Botswana.
Orapa pale huyu mwamba alifanikiwa kwa mara ya kwanza kuipeleka timu kushiriki michuano, kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho na wao walikuwa hawajanusa hiyo kitu, lakini for the first time Orapa anashiriki michuano ya kimataifa na anafika hatua makundi na katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukiona ni kocha fulani mwenye ambitions, kocha mwenye malengo, kocha mwenye objective kwamba okay, naenda kwenye timu fulani lakini nataka nipewe full support.
Yes.
Kama nataka mchezaji fulani nipatiwe, kama nahitaji wachezaji waende gym, kama nahitaji nipewe vifaa vyote, facilities zote nipatiwe. Hataki kona kona. Kwa hiyo akifika pale anakabidhiwa kila kitu na anawapa mafanikio. Anatoka pale anaingia Gaborone United. Hii Gaborone United msimu 2023-24 walikuwa katika nafasi ya tatu msimu wake nyuma. Kwa maana msimu kabla hajaingia yeye, msimu uliopita 2022-23, hawa jamaa walikuwa nafasi ya tatu kwenye ligi.
Okay.
Sawa sawa eh? Kwa maana walikuwa na hali mbaya vibaya mno, kama ilivyokuwa Simba ya Abdelhak Benchikha.
Yes.
Huyu mwamba ameingia 2023-24 pale akaenda akawapandisha, akawasogeza moja kwa moja. Wewe unafahamu kutoka nafasi ya tatu 2023-24 jamaa akaenda kuwapa ubingwa msimu 2024-25.
Gaborone. Ya tatu Gaborone.
Yes, kwa maana 2023-24 timu ilikuwa nafasi ya tatu.
Yes. Kutoka tatu mpaka namba 1.
Kutoka nafasi ya tatu mwamba akaenda kuchukua ubingwa msimu 2024-25.
Okay.
Na mara baada ya kuwapa ubingwa Gaborone United, pale mwamba alikuwa anatambulika kama king, mfalme, mkombozi ambaye amekuja kuikomboa Gaborone United kwa namna ambavyo ameenda kuweka misingi na kuimarisha upya, kurejesha pia Gaborone United kwenye ubora wake. Kwa maana kuwapatia ubingwa timu iliyotoka nafasi ya tatu ikaenda ya pili hadi ya kwanza, na mpira waliokuwa wanacheza sio kitu kidogo na wala sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Na bahati nzuri kuna mchezaji wake pia anaitwa Aloy Pantev ambaye ni kijana yake, naye ayupo pia kwenye kikosi cha timu ya Gaborone United.
Cha Gaborone. Okay.
Nimeambiwa ule mchezaji alionyesha ubora mkubwa sana kwenye hizi mechi za yes, jamaa hatari.
Pale Benjamin.
Kama uliona mzungu mweupe ameingia pale, tukasema yes, anajua sasa wakata sana pale katikati.
Ah, okay. Yes, yes.
Sasa ndoto yake pia ni kwenda kucheza Ulaya, lakini taarifa nilizonazo anamfuata baba yake.
Kwa hiyo dirisha dogo Simba wanapokea mali nyingine.
Dirisha dogo huenda Simba yeye akapokea mali nyingine ambayo inaenda kukichafua kwenye dimba pale. So Simba amepata kocha, na siku zote anakuambia hivi, mwenye nacho ongezewa. Unajua Simba wali struggle. Wakati wamepata Fadlu Davids wakajua wamepata kocha mzuri sana. Of course akawatoa nafasi, alikuwa kocha mzuri, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaenda, tulikuja kugundua baadaye kwamba sio kocha ambaye anaweza kuendeleza vipaji vya wachezaji.
Kwani hakuwa kocha mzuri?
Sio kocha ambaye anaweza akawafikisha kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo watu wanataka. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Mfano mdogo tu, Simba alikuwa anaweza kuchukua ubingwa msimu uliopita, lakini baadhi ya wachezaji wakawa hawatumiki.
Okay.
Unaona? Akawa amewaua kabisa viwango vyao, wakadondosha.
Ubingwa kwa maana ya wandani.
Yes, walikuwa wanaweza kuchukua ubingwa kwa sababu Yanga tayari ashadondosha pointi 6. Simba akaja wakafanya utoto utoto, wanakuja kutoka sare na Coastal Union ile ya 2-2. Simba alikuwa na uhakika wa kushinda ile mechi, lakini anaongoza 2, watu wanasawazisha tena Coastal yenyewe tia maji tia maji.
Anaongoza 2 anakuja kutumbuliwa. Tayari.
Lakini unakuja kuona Wachezaji ambao walikuwa wanawatumia ni wale wale kaukani kuvae. Yaani siku mbili, siku ya tatu mechi wachezaji wamechoka, wako tortured. Alafu ukiangalia benchi kuna wachezaji hawatumiki, kina Deborah Fernandes Mavambo, Okejefa, mwisho wa siku akawa wamepotea mazima mazima. Wakachoka, wakaanza kupoteza ile momentum, winning mentality, vitu vikaanza kuondoka. Mechi ya Fountain Gate, Simba amedominate kila kitu, lakini hawaoni lango. Mara Chasambi akajiweka, wanajikaba wenyewe.
Wanajikaba wenyewe.
Wakatoka pale wanacheza na Azam FC, watu wanajua Simba anashinda 2-1, baadaye Faisal anapiga, Zidane Sereri anamaliza, ngoma inaenda sare.
Sale.
Katika msimu mmoja kutoka sare tatu ni kitu ambacho kina disappoint kwa sababu unadondosha point almost point kwa sababu ni pointi mbili mbili, pointi 6 zinadondoka ambapo umeshamlipa Yanga katika zile za Tabora na Azam.
Pointi 6 nyingi sana.
Ukitoka hapo bado unatakiwa upambane na mtani wake ili afanikiwe pia kufanikiwa kuchukua sasa ubingwa kwa ile pointi moja, bado akafungwa na mtani. Yanga anachukua kwa jumla pointi 5 ubingwa. So pointi yangu hapo ni nini? Kitu gani ambacho najaribu kukielezea ni kwamba Simba Sports Club walikuwa hawana kocha wa winning mentality, yani winning titles coaches, yani yule kocha ambaye yeye akili yake ni kuwin makombe. Hicho ni kitu nani bana huyu? Tafadhali bana. Mashkula ni ya marhaba habib.
Nani huyo? Si akawifi.
Ndakupigia kumradhi, niko hewani hapa. Kwa hiyo point yangu mimi ni kwamba Simba Sports Club wamepata kocha wanasema winning titles coaches.
Yes. Bwana, natamani kujua Friji Bovu, kocha huyu ana vitu gani vya tofauti ambao tumeshuhudia makocha wengi wenye CV kubwa wamepita Simba Sports Club lakini bado wameshindwa kuifikisha Simba kwenye nchi yake.
Ni falsafa na mifumo, kitu ambacho makocha wengi wanakuja wanashindwa. Falsafa na mifumo, kwa maana falsafa ndio hiyo mifumo. Makocha wanakuja wana introduce mifumo yao, lakini pia katika mifumo yao hiyo bado walikuwa hawana wachezaji ambao wanapambana uwanjani, na pia hawana wachezaji wenye hiyo quality, kwa maana wa ndani na wa nje ya uwanja wakawa sawa.
Okay.
Na pia walikuwa wanakosa makocha ambao kazi yao sio kuendeleza pia viwango vya wachezaji, zaidi ilikuwa pia kubomoa.
Okay.
Kwa hiyo ni makocha ambao walikuwa hawana hizo ambitions za kusema bwana, tunataka tuchukue kombe hili, tuchukue kombe lile, tufike hatua fulani. Huyu kocha hana bla bla. Yaani yeye huwa anawaza mafanikio. Na ukiangalia aliongea juzi mara baada tu ya mechi kumalizika, akasema Simba ni klabu kubwa.
Ya mechi kumalizika.
Hata si kushindana na Simba na kuwasumbua Simba na Simba kufanikiwa kusonga mbele, wana deserve kutokana na quality ya wachezaji walionayo, lakini pia investment walioifanya, wamesajili vizuri.
Yes.
Lakini pia ukiangalia kwenye rank ya CAF wako nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kwa hiyo kushindana nao na wao kuonyesha ubora ule, pia aliwapongeza wachezaji wake. Lakini point yake moja aliyosema kwa nini Simba aliwamudu ni kwa sababu Simba wana individual brilliance, mchezaji mmoja mmoja ambaye ana uwezo wa kuamua mechi tofauti na wao, na uliona kweli walikuwa wanakosa nafasi nyingi za wazi.
Kwa hiyo Friji Bovu una prove sasa X Factors ya Fadlu Davids ilikuwa ya uongo.
Ule amezingua big time. Una Ahoua, una Maema, una Morris Abraham. Leo Morris Abraham anaonekana pale ndio X Factors, na trust me, Fadlu ameondoka. Huyu kocha, ngoja niwape siri ili watu waelewe. Huyu kocha hana mzaa na wachezaji.
Okay.
Hana mzaa kabisa na wachezaji. Yaani yule mchezaji ambaye anapoteza nafasi, uliona pia alikuwa anawatoa pale. Dakika 30 20 kukutoa mchezaji hata kama ni mkubwa vipi.
Haoni, hakuvumilii.
Kwenye klabu yeye anakuambia kwanza hataki mchezaji tozi, hataki mchezaji sharobaro. Yeye ndo sharobaro peke yake. Yeye ndo mwalimu, ndo baba yao. Yeye ndo anapaswa kuwa sharobaro. Na hataki wachezaji ambao wanapenda starehe. Yeye pekee ndo anapenda starehe kwa sababu yeye ndo baba yao.
Sija yakawa yale ya tulishuhudia kwa Yanga yale.
Sasa ndani ya uwanja ni bonge moja la kocha, lakini kwenye maisha yake ya kawaida hauwezi ukamuingilia. Ndio maisha ya wazungu pia.
Nimeona picha, nilikuwa napitia pitia, nimeona picha moja anakula zile nini zinaitwa zile?
Anapiga zake ile shisha. Ni vitu anapenda.
Shisha nini?
Yes, of course anapenda fegi. Zamani kulikuwa kuna kocha anaitwa Antonio Conte. Conte wa Chelsea alikuwa anapiga fegi na alikuwa anaruhusiwa, sio? Kwa hiyo huwezi ukaingilia maisha binafsi ya mtu, lakini huyu ni kocha ambaye anaenda kuwapelekea pira lunyasi Simba, anarejeshia ile pira lunyasi. Lakini kingine kuna pira biriani ya kwenye kisinia. Unajua kuna biriani, alafu biriani ya kawaida kawaida, ile biriani ndogo ile. Lakini huyu jamaa anakupigia ule mpira biriani ya kwenye kisinia. Usiseme biriani haitoshi. Biriani ya kwenye kisinia ambayo mnakula zaidi ya watu watatu.
Yes.
Sasa huyu ndo mwamba ambaye anaweza kwenda kurudisha ile mpira, anapigwa mpira tic tac style, yani unakabiwa juu kweli kweli, hakuna kupumua. Na nikwambie tu, kuna timu kama zijala zikashiba kwa huyu kocha, watu watatapika damu.
Kama
Kama kuna timu wachezaji wanaenda legelege, kuna watu watatapika damu. Huyu kocha kwanza hakubali kupoteza mpira.
ni wa viwango vya juu.
Ukipoteza mpira wote kwa pamoja mnaenda kuchukua mpira mnaurudisha ndani. Huyu kocha Akiona mchezaji wake anakosa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nje ana mtu, anamweka bench, anatia mtu. Huko kocha hataki masiara. Kwa hiyo itapigwa pira, litapigwa pira Biriani pale, litapigwa pira Sotojo pale, litapigwa pira Sapta Sapta pale. Kuna watu watatapika damu. Yaani kama kuna watu huwa hawali wakashiba kwa huyu kocha Dimitri Pantev, kuna watu watatapika damu. Mimi nakwambia machela na ambulance ziende nyingi. Wanasema siku zote mtu akiondoka nafasi yake itazibwa. Yaani usidanganye watu kwamba mimi ndo mimi. Fadlu Davids kuondoka inawezekana ni faida.
Nafasi kama unajua pengine unajua alivyokuwa nafika Fadlu Davids waliamini watu wengi mafanikio makubwa sana.
Inawezekana ni faida pia. Si amewaondoka kimya. Unajua
Amesajili, amewaachia timu.
na akawasaliti
Na tunamuona sasa anakuja huyu kocha anayekuja sasa atakuja kuingia kweli kwenye mfumo na wachezaji wale kushikamana.
haraka sana kwa sababu mifumo yake inafanana na falsafa ya Simba, kupiga mpira mwingi wa chini na kucheza ukabia juu.
Okay.
Simba anapenda kupossess pia. Alimpossess Simba kwenye uwanja wa Mkapa 56-44 full time.
Yes.
Anapiga on target 4, Simba anapiga 3. Anapiga off target 4, Simba anapiga 2.
Wachezaji wana force.
Hatari. Na watu wachezaji wa Simba waliomba maji uwanja wa Mkapa for the first time. Wachezaji wa Simba almanusura watolewe kwenye michuano hii ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Yaani Simba almanusura watolewe. Ni kitu cha hatari tena katika hatua za kindergarten, hatua za chekechea.
Yes.
Ilikuwa ni kitu cha ajabu na aliokuwa anataka kuwatoa ni huyu mwamba. Lakini just imagine kilicho, yes, goli la ugenini tu ndio liliwabeba, kwa sababu kama ingetokea sare ya 1-1 Simba anatoka, kafungwa nyumbani, sare hiyo.
Kilichowabeba ni goli la ugenini. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kocha ana vitu, ana ambitions, ana kila kitu. Sasa wale watu ambao wanatafuta kocha na bado hawajapata kocha, bado wanasema mfumo wa ujaja, sijui mfumo uko kwenye maji.
Kwani kuna watu wanatafuta kocha?
Na nasikia kwamba kuna timu nasikia kuna timu bana sasa hivi kocha wanasema mifumo ya huyu kocha wao walionayo bana Folz, anasema mifumo yao bado, mifumo ya huyu kocha bado iko kwenye maji, kwenye meli, imesafiri kutoka China sio Japan hadi mifumo ije ifike, atakuta huyu jamaa anaongoza, na huyu jamaa ana tabia ya kwenda unbeaten kama ulikuwa hujui.
Bado hajaondoka lakini. Bado hajatiki.
Kwa Simba hii yenye manyamanyama wachezaji wengi, sijui Maema, sijui Aua, sijui Mpanzu, sijui Kibu, sijui Mutale, sijui Mwalimu, sijui nani kule juu. Soa, sijui Dese Mukwala, sijui Morris Abraham, sijui Semfuko Charles Daudi, sijui Alassane Maodo Kante, sijui Awesu Awesu ashasaulika, sijui Mzamiru, sijui Nabi Kamara, sijui huyu bwana mdogo pembeni nani yule, nataka kumsahau, anajua sana, au Anthony Mligo, Anthony Mligo mwite Nuno Mendes.
Yes. Nani huyo? Anthony Mligo. Hivi ameshatoshea pale?
Oya, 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 oya. Jamaa na hatari huyu.
We.
Watu wale washibe, mama, watu wale washibe. Hii Simba itapiga watu hii.
Pengo limezibwa.
Watu wanababuliwa makofi. Zamu hii. Si unaona tayari watu wanaanza kufungiwa fungiwa.
Kwa hiyo Disemba watu wajiandae.
Na waamuzi wale pia wakiwa wameshiba, sababu Simba watakuwa wanakimbia sana kwa kasi. Sasa kama wewe waamuzi ndio wale wana vitambi vitambi, huyu Dimitri atakuwa anawaacha sana.
Bwana, umenikumbusha kitu bwana, tumeona Baka amekula pini hapa.
Hatuondoke, tuondoke. Au malizi. Baka amefungiwa mechi 5. Baka amefungiwa mechi 5 kwa utovu wa nidhamu, kitendo alichokifanya kisichokuwa cha kiungwana, kumchezea mbaya, rafu kali ya hatari, mchezo ambao sio wa kiungwana Ibrahim Ame, na ile ilikuwa ni dangerous play, kwa maana alimkita kwenye goti, na hatimaye tuliandika na mimi niliongea mwenyewe nikapost kwenye mitandao nikasema kama kamati haitachunguza na haitabaini hili na halitamfungia Baka, wataendelea kulea uhuni kwenye ligi yetu. Uhuni ni ile kwamba mchezaji kutokumjali mchezaji mwenzio.
Kabisa.
Wanasema play fair be positive. Unapaswa kulinda afya ya mchezaji mwenzako, sababu mguu wake ndo maisha yake, mguu wake ndo ugali wake, mguu wake ndo biashara yake, mguu wake ndo kila kitu. Sasa kama unataka kumkita kwenye goti, it means unataka kumharibia. Na wanasema siku zote majeraha ya goti na enka ni majeraha ambayo hayaponi kwa haraka. Lakini tazama Baka hamna, Ame hakuwa na mpira pale. Baka amenyanyua mguu akamkita, alafu mwamuzi hajaonyesha kadi yoyote. Leo tunaongea hapa vitu vimejibiwa na kamati ya saa 72. Nimefurahi kwa sababu zamani matukio kama haya yalikuwa yanaweza kapita siku kadhaa, miezi kadhaa, ndo baadaye tena ukisikia kelele ndo watu wana nani, au hata asiadhibiwe.
Ilikuwa ilishapotezewa.
Chama leo kuadhibiwa baada ya kelele nyingi sana, lakini tumezungumza mara moja na bahati nzuri kamati pia imeona, wameweza kwenye kanuni wamepitia, wamemfungia Ibrahim Abdullah Baka mechi 5, sio mechi 3.
Wameona. Tano ni nyingi sana.
Mechi 5 wamefungiwa kwa sababu wameangalia aina ya tukio, nguvu iliyokuwa inatumika na dhamira ya mchezaji Ibrahim Abdullah Baka. Dhamira yake haikuwa nzuri, ilikuwa kumuondoa kabisa mchezoni Ibrahim Ame, kwa maana leo Ame kama angekitwa vizuri pale, ina maana leo tusingemuona tena mpirani, angekuwa anavua dagaa kule kwao Zanzibar, ingekuwa sio sawa sawa.
Zanzibar mwenzie.
Lakini mwamuzi aliyochezesha ile mechi kwa kushindwa kuamua pia hiyo tukio na matukio mengine, Omar Mdoe amefungiwa mizunguko mitano.
Kwa hiyo Mdoe mizunguko naye mitano.
Mizunguko mitano ya ligi hatachezesha Omar Mdoe. Kwa hiyo Mdoe pia naye amepigwa pini, Baka amelimwa ya ligi kuu.
Mizunguko mitano kwa maana ipi, yani mechi tano au mizunguko kivipi?
Mechi 5 za ligi kuu, yes, yeah.
Ufafanuzi. Naye mechi tano. Hii tunaona moja kwa moja sasa TFF pia nilimsikiliza Karia alisema kwamba msimu huu ukizingua tu naye anakuzingua.
Naye anakuzingua. Ni kweli nimempenda na nimekubali. Karia tulijua labda ni maneno maneno, lakini awamu hii amekubali kula sahani moja na waamuzi na amekubali kuwa karibu na kamati. Mmeona kamati, mmeona. Na yeye pia sasa hivi anafuatilia matukio.
Yes.
Na alisema atakaa kwenye pages mbalimbali zinazoripoti vitu ambavyo vinatakiwa kufanyiwa kazi.
Yes.
This time amefanya kazi yake vizuri. Baka amelimwa pale na story kubwa ilikuwa ni Baka.
Yes.
Lakini natamani kuona pia Mohamed Bakari. Wao ilikuwa ni mechi ya JKT Tanzania na Azam FC.
Na okay.
Mohamed Bakari alimkita kwenye enka Lusajo Mwaikenda.
Mwaikenda.
Alimpiga yani, unaona alimpiga mpira hakuna, akamkanyaga mpaka mguu wa Lusajo ukajikunja. Lakini kwa sababu ana mazoezi na Mungu amesaidia, akanyanyuka akaendelea kucheza. Hakuonyeshwa kadi ya nyekundu. So nafikiri kamati pia kwa sababu hii imepita ya Yanga na mchezaji wao tayari wamejifunza, lakini kwa Ibrahim Bakari na nafikiri kwa Mohamed Bakari nao pia anapaswa kuchunguzwa kile alichokifanya, kwa sababu hatutaki kuendeleza uhuni, kuendelea kuona uhuni kwenye ligi yetu.
Watakuwa wamejifunza mengi pia.
Ligi yetu inatazamwa mbali, ligi yetu nafasi ya 4, ya 5, ya 6 kwa sasa kwa ubora. So kama wachezaji watakuwa wanafanyana uhuni wao kwa wao, kutoana mchezoni, ni kitu ambacho hakiko sawa. So nafikiri hata kamati inapaswa kukaa. Azam alinyimwa penalty 2, kuna matukio matatu ya Azam ambayo pia mwamuzi alifanya makosa. Nimepata taarifa pia hata hao waamuzi pia wamefungiwa. Ile mechi na Azam na JKT wamefungiwa pia kutokana na kushindwa kumudu.
Okay.
Yes, kamati inafanya kazi yao vizuri, tunafurahia.
Kwa staili hii tutabaki na waamuzi wawili.
Kabisa. Tuondoke bana.
Bwana, shukrani sana. Nilikuwa na Friji Bovu hapa kama ambavyo unatuona kuhakikisha kwamba tunaripoti yale ambayo yanatujia hivi punde, basi tunakufikishia wewe mtazamaji wetu kama ambavyo umesikia kumuhusu kocha wa Simba Sports Club. Ukiingia katika linki hii basi utakutana na kile ambacho sifa ambazo yuko nazo kocha huyo anayekwenda kufundisha Simba Sports Club ambayo inahitaji mafanikio makubwa na kwenda kuvunja ule uteja wa kufungwa na mtani, lakini pia kupata makombe. Makombe amekosa mara 4.
Bana, mimi naondoka bana.